Mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba tofauti tofauti wamekuwa na maoni tofauti tofauti juu ya mwenendo wa klabu hiyo kutokana na viongozi wao kuto kuwaweka wazi. Lakini safari hii msanii mkongwe kabisa kutokea hapa Tanzania na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sport Club Tundaman ameweza kuwafikia sasa viongozi wa klabu ya Simba. Katika ukurasa wake wa Instagram Tundaman TZ aliweza kuandika huku akiwa amepatanisha picha ambayo inaonekana yupo Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba, lakini Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba, ambapo aliweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka namna hii: jamani, kabla ya usajili safisheni kwanza uongozi mbovu, wanakuja wachezaji wazuri wakae benchi. Mashabiki wa Simba tusipelekwe hivyo, tutoeni tuwatoe hata kinguvu. Maandamano ya amani ni mimi nitayaanzisha, ngoja nikachukue kibali. Ni kwa mjibu wa Tundaman akiwa anadai kwamba kama kuna viongozi ambao ni wabovu kwenye klabu yao, basi yeye yupo tayari kuanzisha maandamano ya amani ili waweze kutoka kinguvu, yani sio ombi tena, waweze kutolewa wa viongozi hao, kwa kuwa haiwezekani mchezaji mzuri anasajiliwa lakini anakaa benchi. Hiyo ni kwa sababu ya nini? Huku kukiwa na vuguvugu la kudai kwamba kwenye uongozi wa klabu ya Simba kumekuwa na upigaji mkubwa sana, na ndio maana kunasababisha wachezaji kuwa na migomo. Yani Mo Dewji akitoa hela basi wao ni wanapiga hizo hela. Kwa mujibu wa Tundaman anadai kwamba mashabiki wa Simba wasipelekwe kiasi hicho, wanatakiwa kuwatoa hao viongozi ambao ni wabovu hata kwa nguvu, kwa kuwa timu yao kabla ya kuanza msimu huu lazima wao wamesafisha huo uongozi ambao haufai. Huku wengi wakiwa wanamlalamikia Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, ambaye wengi wanadai kwamba mwenyekiti huyo amekuwa ana mambo ya tofauti, huku akidai kwamba pesa ambazo wanapewa za mishahara, posho na bonus ambazo wanapewa wachezaji zimekuwa haziwafikii kwa wakati mwafaka, na ndiyo maana timu inakuwa inachechemea. Kwa mjibu wa taarifa za chini chini zinadai kwamba hata mechi ya mwisho ambao walicheza dhidi ya watani zao za jadi Yanga, basi wachezaji walicheza chini ya kiwango kwa kuwa walikuwa hawajapewa bonus wala walikuwa hawajamaliziwa mishahara yao ya miezi iliyopita.